Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo napenda nikujie kwa title isemayo kwamba dini iliyo safi ama dini ya kweli ni ipi? Dini iliyo safi ama dini ya kweli ni ipi? Nimekujia kwa title hii ili tuweze kuondoa mkanganyiko, tuweze kuondoa utata ulioko katika jamii. Kuna utata mwingi unaoendelea, watu tunakuwa hatujitambui, hatujielewi. Lakini awali ya yote, kabla sijaenda kwenye title hiyo, ninapenda nikukumbushe na nikujulishe kwamba utu ama ubinadamu uko juu ya dini. Ubinadamu au utu uko juu ya dini, na kazi ya dini, dini ililetwa ili kurejesha utu na ubinadamu tuliokuwa tumeupoteza wanadamu. Dini ililetwa ili kuweza kurejesha utu na ubinadamu. Toka mwanzo mwanadamu alivyotenda dhambi tu ndipo alipoondokewa na utu na ubinadamu. Kwa hiyo Mungu alianza kutumia njia za kila namna ili kurejesha ule ubinadamu na utu aliokuwa nao mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu baada ya kutenda dhambi aligeuka kuwa kama mnyama. Aligeuka kuwa kama mnyama, akaondokewa na ule utukufu uliokuwa juu yake, ule utu na ubinadamu uliokuwa juu yake. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie leo, nataka tuweze kuongea kwa ufupi sana, lakini najua utanielewa. Utanielewa nitakavyoelezea dini iliyo safi au dini ya kweli ni ipi. Dini iliyo safi ama dini ya kweli ni ipi? Katika andiko nitakalokusomea katika Biblia hapa, haijaeleza dini ya Ukristo, haijaeleza dini ya Uislamu, haijaeleza dini ya Ubudha ama dini nyingine yoyote, ila imeeleza, imenyoka katikati kuchambua kwamba dini iliyo safi, dini ya kweli, dini isiyo na taka mbele za Mungu ni ipi? Ndio hii hapa, ngoja nikusomee katika Yakobo sura ya kwanza, waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 anasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hiyo ndiyo dini, hiyo ndiyo dini ya kweli ambayo ukimwona mtu yoyote anashughulika na dini hiyo, huyo muunge mkono. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Yaani akiwa anamaanisha kwamba dini kabisa kabisa ni ile isiyopenda kuona mwingine akiumia. Hiyo ndio dini ya kweli na dini iliyo safi. Ni dini isiyopenda mwingine akiumia, isiyopenda kuona mwingine akiteseka, akipitia katika mateso. Hiyo ndio dini iliyo safi na dini ya kweli mbele za Mungu. Lakini ukiona dini ambayo inafurahia mwingine anaumia, ambaye ni mwanadamu kama yeye, ambaye hata yeye atakufa kama yeye, ukiona hiyo dini inafurahia mwingine anavyoumia, hiyo dini sio ya Mungu, hiyo dini ni ya kishetani. Hiyo dini sio ya Mungu, ni kukimbia kweupe kabisa, ni kukimbia kweupe, kwa sababu hiyo Mungu hapendi. Mungu mwenyewe amesema kwamba afurahishwi na mauti ya mtu mwovu. Kwa Mungu anapambana usiku na mchana ili mtu asife katika dhambi, aweze kuifikiria toba, kutubu na kutoka katika dhambi, kwa sababu dhambi nyuma yake ina mateso, dhambi nyuma yake ina adhabu. Kwa usione mateso na shida zote hizi zinazoendelea duniani ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo Mungu alileta dini ili iweze kurejesha utu ndani yetu, ili iweze kurejesha ubinadamu. Kwa hiyo dini ya kweli na dini iliyo safi ni ile ambayo inarejesha ubinadamu na utu, ama ni ile ambayo haipendi kuona mwingine akiumia, haipendi kuona mwingine akiumia. Ndio maana tunakemea dhambi, kwa sababu dhambi ukiitenda itakuumiza. Ndio maana dini zote zinakemea mtu asitende dhambi, mtu asifanye uovu wa aina yoyote, asilewe, asizini, asiibe. Yaani zote zile amri ambazo ziko kwenye Biblia, wengine zile amri 10 zimelenga kuto kumuumiza mwingine. Ndio maana sisi Wakristo kwenye Biblia ni amri moja. Zile amri zote ziko ndani ya amri moja, lakini kuna kipengele zimegawanyika katika amri mbili. Yaani zote zile kuanzia ile amri ya kwanza mpaka ya 10, zote zinaelezea umpende Mungu na umpende jirani yako. Zote zinaelezea umpende Mungu na umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo amri inavyosema mpende jirani yako kama nafsi yako, jirani yako ni upi? Ni upi? Ni mtu yoyote yule. Lile ambalo wewe haupendi kutendewa usimtendee yule. Hapo ndo, huo ndo upendo. Huo ndo upendo ambao anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani lile wewe usilopenda kutendewa basi usimtendee mwingine, na lile ambalo unapenda kutendewa mtendee mwingine. Hiyo ndio dini iliyo safi, ambayo haipendi kuona mwingine akiumia, haipendi kumtendea mwingine baya au mtu. Yaani ni dini iliyo safi ni ile ambayo inahamasisha upendo, haipendi kuangalia dhuluma katika jamii, haipendi kuona dhuluma, haipendi kuona utapeli katika jamii. Nimeongea jambo hili ni pale niliporusha klipu ile ya watu wa Bagamoyo wanaonyang'anywa, wanaofukuzwa katika eneo la Radhaba, eneo lile ambalo alipewa rais wa Zanzibar, alipewa na Nyerere, alipewa rais yule Karume, alipewa na Nyerere kwa ajili ya kulishia mifugo yake, kunenepeshea mifugo yake, akapewa. Sasa nashangaa watu wamekaa chini ya miaka 93, wamekaa pale, wako pale, zimepita tawala nyingi, hawajawahi ambiwa wahame. Watu wamezaliwa, wameendelea kupiga kula na wameendelea kuhesabiwa, na serikali yenyewe imeendelea kuwahesabu katika maeneo yale kwamba ni vijiji, viko vijiji vingi. Unaona, wamekaa muda mrefu. Lakini nashangaa kwenye utawala huu wa Rais Samia ndio tunashtukia anasema waondoke, hilo eneo sio lao, ni eneo la Zanzibar. Kwa sisi wengine tunavyopiga kelele kwamba hapana jamani, sheria zinasema kwamba mtu akikaa eneo fulani kwa muda mrefu, lile eneo huwa linageuka kuwa lake. Linageuka kuwa lake kwa sababu yeye ndo anayeliendeleza. Ukienda ukisoma ile katiba, katiba ndivyo inavyozungumza, akikaa kwa muda mrefu linageuka kuwa lake. He, watu wameinua udini hapo, hamna, muondoke makafiri nyie. Sasa mimi najiuliza, kwani wale watu wa Bagamoyo ni makafiri? Kwa sababu wanaoongea hivyo kwamba ni makafiri ni Waislamu, lakini ukiangalia sisi tunaowatetea na kuwapigia kelele sisi ni Wakristo, wale wanaokaa kule ni Waislamu, yaani kwa kipande kikubwa wale ni Waislamu. Sasa unajiuliza, huyu mtu ameshika dini au ana chuki zake binafsi au ameshika dini ya kishetani? Kwa sababu mimi nikimuona awe Muislamu awe nani, nikimuona anatendewa ndivyo sivyo, naumia, kwa sababu yule ni mwanadamu kama mimi, yule ni mwanadamu kama mimi. Na dini ya kweli kabisa ni ile dini ambayo haipendi kuona mwingine akiumia, haipendi dhuluma, inakataa dhuluma, inakataa dhambi. Hiyo ndio dini ya kweli. Ile dini isiyopenda kuona maumivu kwa mtu mwingine, hiyo ndio dini ya kweli. Lakini ile dini ambayo inapenda kufurahia mwingine akiwa anaumizwa, hiyo dini sio ya kweli, ni dini ya kishetani. Hiyo dini sio ya Mungu hiyo. Na kusudi ovu, najua wengi wamesimamia kusudi ovu la wazungu. Wazungu walileta dini kwa malengo mawili. Lengo la kwanza, walileta dini kabisa ili kuleta utu duniani. Lakini kusudi lingine lililokuwa ndo baya ambalo ndo wengi wamelishika, walileta dini ili kutuchonganisha sisi wa Afrika tuendelee kugombana wanapoendelea kuchota rasilimali za nchi zetu, wanavyozichota kuzipeleka kwao, huku tunaendelea kugombana, hamna makafiri, makafiri, makafiri. Tunavyoendelea kugombana wenyewe wanaendelea kuzichota rasilimali. Hilo ndilo kusudi ambalo wamefanikiwa sana, wamefanikiwa sana kuteka akili zetu. Walijua kabisa kwamba watu wa Afrika tukiungana, tukiwa na umoja, itakuwa kazi ngumu sana wao kutuibia rasilimali zetu tukiwa wamoja. Kwa akaleta dini kutuchonganisha, Tuendelee kuona tunaishia tu kugombana. Hapana, dini yetu ndio ya kweli, dini yetu ndio ya kweli. Lakini mimi nimekuja nimenyoka katikati. Dini ya kweli ni ile dini ambayo haipendi kuona mwingine akiumia, haipendi kuona mwingine akiwa anapitia maumivu mabaya. Ndio nimekusomea hapa, anasema kwamba dini iliyo safi isiyo na mawaa, isiyo na mawaa mbele za, isiyo na taka mbele za Mungu ni ile ya kwenda kuwaona wajane na yatima katika dhiki zao. Wajane na yatima katika dhiki zao, manake wanavyopitia shida na mateso, ndo tunaenda kuangalia, kutumia kila njia, ni namna gani tutakavyowatoa kwenye mateso yale, ni namna gani tutakavyowafariji, tutakavyowatengenezea mazingira ambayo watajisikia vizuri kama sisi tunavyojisikia. Hiyo ndio dini ambayo mimi naielewa. Lakini tukisimamia Uislamu, Ukristo, tunasimamia kwanza kugombana. Yani nataka niwaambie, kwa sababu kufa, kifo ni kimoja. Kifo ni kimoja na tunakokwenda ni kumoja. Wewe jidanganye unavyojidanganya, tunakokwenda ni kumoja. Kikubwa tunazikwa. Tunakwenda ni kumoja na tutaenda tukakutane kumoja. Utaenda ukaone kama wataenda wakakuhukumu kwa dini ya Uislamu wako au Ukristo wako. Utaenda ukahukumiwe sawa sawa na matendo yako, sawa sawa na ulivyoishi. Yaani hukumu itakayoenda kupita pale haitaenda kusimama hukumu ile ya kusema wewe ulikuwa dini gani. Hamna. Hukumu itakayoenda kusimama, utakavyosimama mbele za Mungu, utakavyosimama mbele zake, kitakachoanza kupimwa ni kadhi. Ulifanya nini ulivyokuwa duniani? Ulitenda nini na nini? Kama uliwaumiza watu, ujue unaenda motoni. Kama ulitenda wema, uliishi kwa wema, ujue wewe utapata nini? Utapata mema na utaurithi uzima wa milele. Kwa hiyo mimi tusigombane kwa ajili ya dini, bali tujue dini iliyo safi ni hiyo ya kutokuona mwingine akiumia. Ndio maana sisi tunapiga kelele. Mimi ni Mkristo, napiga kelele kwa habari ya ndugu zetu wa Bagamoyo. Wale ndugu zetu wa Bagamoyo sio Wakristo, wengi kipande kikubwa ni Waislamu, lakini tunapiga kelele kwa sababu wale ni ndugu zetu. Kwa mtu wa Mungu, mimi tu niseme dini ya kweli ndiyo hiyo, dini iliyo safi ndiyo hiyo, kwenda kutokuona mwingine akiumizwa. Amen.